Mabradha meni na masista du wa Bongo wana msemo mmoja hivi. Wao wanasema kwamba hatuvai kujistiri, tunavaa kupendeza, au sio? Yawe bana, leo nimekuletea listi ya mastaa wa kike 10 ambao wanavaa na kupendeza hapa nchini Tanzania. Yaani hawa wakivaa wanapendeza kinoma. Kama utakuwa na kumbukumbu fresh, basi juzi kati tu hapo nilikuletea wasiojua kuvaa, au sio? So leo nimekuletea wanaojua kuvaa. Hii ni The Third TV, subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Mimi naitwa Charles Skills na moja kwa moja tufungue ukurasa na tunaanza na namba 10 kama kawaida, kisha mdogo mdogo tunapanda mpaka namba 1, au sio? Yao bwana, namba 10 imekamatwa na Jennifer Kanumba. Yao, tunafahamu huyu ni muigizaji ambaye by the way katika tasnia ya Bongo Movie yupo kitambo sana, tangu enzi hizo za marehemu Steven Kanumba, au sio? Yeah, kipindi hicho cha Uncle JJ. Huyu ni mrembo ambaye ana umri mdogo tu, mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 23. So huyu ni mmoja kati ya warembo kibongobongo ambao wanafanya vizuri sana katika sekta ya kuvaa. Yes, so unaweza ukaona picha zake na ukajionea namna ambavyo Jennifer Kanumba anajua kuvaa. Right, hiyo ni namba 10. Namba 9 imekwenda kwake Alia. Huyu ni mrembo kutoka pale Wasafi Media. Tunafahamu Alia ni mtangazaji wa Wasafi, so wengi tunamfahamu. Huyu pia naye ni mrembo ambaye by the way ana umri mdogo, miaka 24 tu, lakini Alia ni moja kati ya warembo ambao wanajua kuvaa kweli kweli, na moja kati ya vigezo vya mtangazaji wa television kama Wasafi TV basi ni lazima ajue kuvaa ili aweze kuwavutia watazamaji, au sio? Yeah, so that's why hatuwezi kushangaa sana kuona Alia anaingia kwenye list kama hii. Yes. Okay, namba 8 imekwenda kwake Happy Ruta. Huyu alikuwa ni mpenzi wa Beka. Right, tunafahamu, lakini pia Happy Ruta yeye anafahamika zaidi kutokana na kufanya vizuri kwenye masuala ya mitindo. Huyu ni mwanamitindo ambaye anafanya poa sana. So Happy Ruta ni moja kati ya warembo ambao wanatupia, akivaa anapendeza kinoma noma. Yeah, unaweza ukapita katika Instagram yake na ukaona namna ambavyo Happy ni moja kati ya warembo ambao wanavaa, yani kuvaa kupendeza. Namba 8, I mean namba 7 imekwenda kwake Sonia. Sonia huyu bana, yeye ni mrembo pia mwenye umri mdogo sana, kwa sasa ana miaka 21 tu, na alipata umaarufu mkubwa sana katika kipindi cha vita ya Ukraine na Russia. Yeah, baada ya mama yake, yani hapa namzungumzia Mona Lisa, kuzungumza kwamba mtoto wake ambaye ni Sonia amekwama kule Ukraine ambako alikuwa kimasomo. So Sonia bana ni moja kati ya warembo ambao wanavaa. Bwana, shughuli yake nyingine ukiachana na masomo ni msanii wa Bongo Flava. So msanii pia, moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo ni pamoja na kuwa na uwezo wa kuvaa na kupendeza. So Sonia bana anavaa na anapendeza kama unavyomuona katika picha zake na nini. Alright, hiyo ni namba 7. Namba 6 imekwenda kwake Nana Dolls. Yeah, Nana Dolls bwana, huyu ni video vixen ambaye anafanya poa sana kibongo bongo. Na yeye pia anapenda kinoma kuvaa. Tunafahamu Nana ni moja kati ya mabinti ambao wanapenda kujiachia sana, yani kula bata. So by the way, huwezi ukaenda kula bata na dela, au sio? Nana anapenda sana kwenda beach kujiachia na nini. So kuna nguo fulani hivi za beach ambazo ukikutana na Nana basi ni lazima utakubali, utasema hii yenyewe, au sio? Lakini pia nguo zake bana Nana Dolls yeye huwa anazitoa Dubai moja kwa moja, hachukulii nguo Kariakoo kama akina Gigy Money. Natania tu bana. So huyo ni Nana Dolls katika nafasi ya 6, na nafasi ya 5 ni ya kwake Posh Queen. Yes, bana, Posh Queen ni mrembo pia mwenye umri mdogo, na miaka 24 kwa sasa. Huyo pia ni video vixen ambaye by the way anafanya poa kibongo bongo, lakini pia anafahamika zaidi kwa kuwa na bonge la mshepu. Yeah, ni mrembo ambaye by the way amejaliwa shepu yenye mvuto. So wengi wanamfahamu na kumfuatilia zaidi kutokana na Kuwa na shape yenye mvuto, lakini pia sura yake inavutia na hata kuvaa pia anajua. So amekamata nafasi ya tano katika listi hii. Yeah, huyu anapendelea sana kuvaa magauni, lakini pia anapendelea kuvaa na vimini. So unaweza ukaona akivaa magauni anapendeza, akivaa vimini anapendeza. Japo kuna baadhi ya wasichana huwa hawapendi kuvaa magauni kwa sababu wanahisi hawapendezi, lakini huyu bwana yeye Posh Queen anavaa vyote na anapendeza, right. Nafasi ya nne imekwenda kwake Malkia Karin. Huyu ana umri wa miaka 23 na mishemishe zake kibongobongo hapa wengi wanamfahamu kwa uigizaji. Nguo zake huwa by the way pia naye anapenda sana kuagiza from Dubai. So naye pia huwa havai midosho, anapendeza na anavutia pia. Hata ukimuona unaweza ukathibitisha maneno ninayokuambia. So unaweza ukapita pia katika Instagram yake na ukajionea namna ambavyo mrembo huyu anavaa na kupendeza. Right. Namba tatu ni ya kwake Fahyvanny. Yes, Fahyvanny bana, yeye tunafahamu anajihusisha na kuuza bidhaa za urembo pamoja na fashion na kadhalika. So kwake kuvaa hatuwezi kushangaa pia kuvaa vizuri cause ni lazima awavutie wateja wake ili waje kumuungisha, au sio? Sasa anawavutiaje? Inabidi yeye ndiye awe wa mfano. Yeah, so Fahyvanny amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wanavaa vizuri, wanapendeza. So ukipita pia katika Instagram yake unaweza ukajionea namna ambavyo anakuwa na mvuto kimavazi, lakini pia hata namna alivyo anavutia. Alright, so huyo ni Fahyvanny katika nafasi ya tatu ambaye ametufungulia top 3. Nafasi ya pili ni ya kwake Ami Girl. Huyu pia ni mtangazaji wa Wasafi ambaye ana umri mdogo pia, miaka 24 tu. Yeah, all the way from Mbeya, right? So Ami Girl pia hatuwezi kushangaa sana kumwona ameingia katika listi hii ya mastaa wa kike kibongobongo anaojua kuvaa, kwa sababu Ami Girl ni mtangazaji na kama nilivyokuambia, sifa kubwa ya mtangazaji wa television ni kuwa na muonekano mzuri, yani aweze kuvaa na kuwa na muonekano mzuri, mbali na kuwa na sauti nzuri na kipaji cha kutangaza na nini, lakini ni lazima awe na muonekano wa kuvutia. So ndo hapo ambapo unaweza ukaona Wasafi wamemchukua, so kibahati mbaya wameangalia vitu vingi, au sio? Yeah, so katika nafasi ya pili Ami Girl anawakilisha Green City. Nafasi ya kwanza ndio ilosalia hivi sasa, au sio? Ambayo hii imekwenda kwake Paula Kajala. Yeah, Paula bana, nadhani pia hatuwezi kushangaa kumuona akikamata nafasi ya kwanza katika listi hii, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Paula ni moja kati ya warembo ambao wakivaa wanapendeza kweli kweli. Unaweza ukapita pia katika Instagram yake pale na ukajionea namna ambavyo anapendeza, hasa hasa katika kipindi hiki ambacho anapromote nguo za dukani kwake. Mara nyingi amekuwa akivaa nguo za dukani kwake kwa ajili ya kuzionyesha kwa wateja wake, yani kama modo, right? So pamoja na kuwa ni mrembo, maana yake basi hapo anatumia ile advantage ya urembo wake kuvaa nguo za dukani kwake na kutuonesha katika Instagram yake. So ukipita katika IG yake unaweza ukaona right now ana promote nguo zake ambazo anazivaa yeye mwenyewe na anapendeza kinoma. So hata mbali na kuwa na duka, kabla hajakuwa na duka, bwana Paula alikuwa anajua kuvaa na anapendeza. That's why amekamata nafasi ya kwanza. Right. Bana, hii ni The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos. Mimi ni Charles Skills.